Naitwa Benjamini Sixbert Mdendemi. Ninayo furaha sana kuwa leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu niliweza kuzaliwa tarehe kama ya leo 23 mwezi wa 11. Na leo pia nina siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwangu. Nina furaha sana hadi sasa, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hata siku hii ya leo. Ni miaka mingi sana imepita ya ukuaji katika kupitia mambo mbalimbali, changamoto, lakini kikubwa ninamshukuru Mungu kuniwezesha kufika siku hii ya leo, na ninavyozidi kuendelea kuzeeka, kubwa na la kushukuru ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kuwashukuru watu ambao niko nao kwenye harakati za makuzi na harakati za kuzidi kufahamiana kama wanadamu wengine wa kawaida.
Yeah, fresh. Mzima? Sawa, bwana Benja, nadhani leo ni siku maalum sana kwa rafiki yangu na kwangu ni mdogo wangu na ni mtu ambaye tumepata kukutana kazini. Kwa hiyo baadaye tukajikuta tuko, yani ni watu ambao tuna chemistry. Tumejikuta tuna click kwa pamoja na kuna baadhi ya vitu naweza nikasema, unajua watu hawa click tu. Wanasema ndege wafananao huruka pamoja. Kwa hiyo kuna baadhi ya tabia ambazo kwa namna moja au nyingine zinanifanya mimi niwe karibu na Benja. Yeah, kwa hiyo tukajikuta na hakuna kitu kizuri kama unapokuwa na flow ya maongezi. Mkiwa mmekutana watu wawili kukaa na flow nzuri ya maongezi, then hamja force ule uhusiano wenu. Kwa hiyo ni rafiki ambaye ni rafiki tegemezi. Kuna rafiki ambaye una nani ambaye unaweza ukajifikiria nikipata shida simu nimpigie nani, lakini huyu ni rafiki ambaye ukipata shida kitu cha kwanza unawaza nimpigie Benja. Kwa hicho cha kwanza, na napenda nimpe maua yake especially kwenye siku yake hii ya kuzaliwa, ya mfanano wa kuzaliwa. Kwa hilo ni jambo kubwa. Lakini kitu kingine ambacho kama mdogo wangu na nimeona akigrow, ni mtu ambaye yuko ambitious na ni mtu ambaye anatamani kufika sehemu. Professionally, career wise na upande wa hustle zake mwenyewe kama yeye mtaani. Hicho ni kitu kizuri kwa sababu wanasema unapokosa competition jitengenezee. Na competition si kwamba mpaka ushindane na mtu, yani uanze kushindana, no, unaweza kujishindanisha mwenyewe. Kwa ushauri ambao mimi naweza nikasema kwa kipindi ambacho yeye anakuwa, haturudi nyuma, tunaenda mbele. Kwa hiyo busara ya maisha inaanzia na discipline ya yeye mwenyewe, ya wewe mwenyewe. Aidha kujipangia, wanasema hakuna kitu kigumu kama ukawa bosi wa, yani ukawa ni bosi wa kazi yako mwenyewe, kwamba unatakiwa ufike, ujipangie, ujue, ile ni discipline kubwa sana. Yani ujue leo nitafanya nini, nitaamka, nitaenda kufanya nini na nini na nini mpaka siku yangu itakavyoisha. Ukikosa hiyo discipline na kujua kwamba hiki ndo ambacho natakiwa kukipanga, then na maisha yako utashindwa kuyapanga vile vile. Utakuwa ni mtu wa kusubiri oda kwamba ni lazima upewe kitu cha kufanya ndio uweze kufanya. Lakini kama utakuwa na hiyo nidhamu ya kujali muda, kwa sababu tunasema matajiri, maskini, wote tuna muda mmoja, tuna masaa 24. Kwa hiyo kama tuna masaa 24, inamaanisha wote tunayatumia hayo masaa 24. Mzunguko ni ule ule, dunia haijawahi kubadilika. Kwa hiyo ndani ya yale masaa 24 tunafanyaje? Unajipangaje? Unajua nini cha kufanya na nini? Kwa hiyo upande huo tunasema kwa kadri miaka inavyoenda ni muhimu kwake.
Benja ni mdogo wangu, ni rafiki na ni mtu ambaye tunakupo mara nyingi karibu Katika kuongea mambo mengi, hasa hasa tuseme ya kazini, tuseme labda kukua katika kiroho, lakini pia huwa tunajadili pia kuhusiana na kukua katika kitaaluma. Kwa hiyo Benja mara nyingi nikikaa naye huwa anapenda sana kuzungumzia mambo ya masuala ya Mungu, kwa sababu najua anapenda kuimba kwaya, ni mwalimu wa kwaya, ananiambia huwa anapenda sana kufundisha. Na ana kipawa, ana vipaji vingi sana ndani yake ambavyo vinafichika na si mwepesi wa kujitokeza. Kwa hiyo namwambia, huwa ananiambia kwamba saa ingine huwaga ni MC, anaendesha shughuli mbalimbali za pale kanisani, lakini na nje mara moja moja. Kwa hiyo namwambia hicho kipaji cha MC ukikitumia vizuri kinaweza pia kikakusaidia ukapata hela zaidi. Sio tu kutegemea sehemu moja ya kupata mshahara. Lakini pia ni mtu ambaye anapenda kujiendeleza, lakini mpaka apate msukumo. Kwa hiyo mara nyingi huwa namwambia wewe unajiendeleza, wakati ni sasa, wakati ni sasa. Usisubiri mpaka uzeeke ndio ukumbuke. Ukianza kuwa na majukumu ya mke pamoja na watoto itakushinda kujiendeleza. Kwa hiyo nafikiri pamoja na marafiki zake wengine waliweza kutusikiliza na sasa hivi ameweza kujiendeleza. Nafikiri yuko kwenye chuo kimoja hivi hapa Mtwara anafanya degree yake, na natumaini atafanya vizuri tu na ataweza kumaliza masomo yake vizuri. Asante.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikasababisha mtu asitaje umri wake, asipende kutaja umri wake. Tunaweza tukasemea spiritually, lakini upande mwingine inaweza ikawa culturally, kiutamaduni, na upande mwingine inaweza ikawa tu ni hulka au tabia tu ya ambayo imezuka kwenye jamii. Tunasema kwa sababu labda kwa upande wa spiritual, not spiritual per se, lakini watu, jamii inaamini kwamba you conceal, yani unaficha unavyofanikiwa. Nikimaanisha kwamba unachofanikiwa nacho usikipigie kelele. Umri kwa maana nyingine ni kadri unavyokuwa na unasema unakuwa na wisdom, unakuwa na busara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa na utaki mtu aspoil ile busara yako, au kwa hiyo unajaribu kuficha usionekane una umri fulani. Na ndio maana kwa sababu jamii inajaji sana wakati fulani. Ukiwa na umri fulani anategemea uwe umefanya kitu fulani, umefanya kitu fulani, umefanya kitu fulani vya kimaendeleo. Especially watu tuna measure watu kutokana na umri wao. Na ndio maana ni easy sana kusema wewe mbona unafanya mambo ya kitoto. Tukisema unafanya mambo ya kitoto inamaanisha umri wako hauendani na kile unachokifanya. So wakati mwingine kijamii unaona ni bora nisiseme umri wangu kwa sababu ya judgment za society. Yani jamii inaweza ikakujudge wewe kwa umri wako. Kwa hiyo unaona labda watasema umechelewa. Mfano kwa vijana wengi, nitatoa mfano wa vijana. Wengi wanaweza kaanza kukuuliza kwa nini hujaoa? Kwa hiyo kijamii sio kitu kizuri. Yaani unaona bora nisiseme umri wangu, acha watu wakisema watakavyoona ndio hivyo hivyo itakavyokuwa. Lakini kwa upande mwingine tunaweza tukasemea kuhusu ndio hivyo nasema kuna kauli inasema win in silence. Either una fail, fail in silence. Either una win, win in silence. Yani kila kitu unachokifanya kifanye kimya kimya. Kwa umri wako wakati fulani unaweza ukaona okay, sihitaji kusema sana umri wangu, watu tunaamini hata kuna baadhi ya mitume ambao wakifika miaka 40 ndio walikuwa wanafanikiwa na nini na nini. Kwa kadri unavyo labda unavyo uficha umri wako, unajua kabisa baada ya miaka 40 kama kuna jambo ovu au any spiritual ambayo mtu ana plani kukufanyia kitu kibaya, unahisi si lazima ajue umri wangu, kwa sababu wakati mwingine umri unatumika kwenye mambo ya spiritual.
Kwa hiyo unaona kuisema waziwazi sio nzuri, especially kwa public, kwa sababu husda za watu zipo za aina nyingi duniani. Kwa hiyo kadri wewe unavyosema na unafurahia, unasherehekea, unasema umri wangu wa miaka kadhaa, ndo pale ambapo mtu ambaye ana jicho ovu juu yako anaweza akatumia hiyo nafasi na kuweza kukudhuru kwa namna moja au nyingine. Nadhani ndio hivyo.
BWTV, BWTV.